E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana, kama kawaida yake, watu wanakwambia yeye akiachwa na mwanamke kumrudisha kwake, jamaa waga anatoa chochote kitu, yaani kama ambavyo ilikuwa kwa Kajala Masanja kipindi Kajala Masanja ameachana na Harmonize kwa mara ya kwanza ile, Harmonize aliweza kununua gari mbili aina ya Range Rover na zote akamtunuku Kajala Masanja. Moja kipindi ameachana kwa mara ya pili, moja Kajala akawa ameondoka nayo, moja Harmonize akawa ameikomboa. Unaona bwana. Kwa hivyo aliomba msamaha kwa kununua Range Rover. Tulikuwa tunaona pia maua ananunua yanaoza mpaka mle ndani, ananunua machocolate, ananunua nini, alinunua vitu vingi sana katika kumuomba msamaha Kajala Masanja. Sasa imekuwa ndivyo hivyo hivyo pia kwa Posh Queen. Baada ya kuwa ameachana na Posh Queen, Harmonize kama kawaida yake mzee wa kutumia vitu vyake ambavyo yuko navyo ili kumconvince mwanamke waweze kurudiana. Na tukumbuke pia kwamba kipindi Kajala Masanja amerudi akapewa pia mpaka na umeneja, akawa anachukua 10% kwenye kila show ambayo Harmonize anaifanya, 10% kwenye kila mkataba wa dili lolote ambalo Harmonize atalifanya. Kwa hivyo kama let's say Harmonize akipiga show ya milioni 10, milioni 1 ni ya Kajala Masanja. Akipiga show ya milioni 100, manake milioni 10 ni ya Kajala Masanja. Kwa hiyo unaweza ukaona ilikuwa ni kitu kikubwa sana alimfanya meneja wake na akawa anampa 10% kwenye kila kitu ambacho Harmonize anakuwa anakifanya. Haya, kwa Posh Queen pia imekuwa ndo hivyo hivyo. Jamaa baada ya kumuona Posh Queen bwana ameondoka, jamaa kumrudisha ameamua kumpatia managing director wa kampuni ya Buku Millionaire ambayo Harmonize anaimiliki. Ameamua kumpatia Posh Queen managing director katika kampuni ya Buku Millionaire, kampuni ya mchezo wa kubahatisha ambayo Harmonize anaimiliki, ambapo Harmonize amekuja na kusema my wife, she is now the managing director wa Buku Millionaire. My wife is now the managing director wa Buku Millionaire. Kwa yeye hajataka kumweka huku kwenye swala zima la muziki, lakini yeye kampeleka kwenye kampuni ile ya Buku Millionaire ndo akameneji huko, managing director. Lakini pia anasema mimi wacha ni dili nao hawa watu huku kwenye muziki, Posh Queen adili nao kwenye mchezo wa kubahatisha. So Harmonize anadili nao kwenye mambo ya muziki kuhakikisha kwamba anawapa kitu kizuri wananchi, lakini Posh Queen yeye pia apigane nao kwenye swala zima la mchezo wa kubahatisha. Anasema thanks baby, thanks baby, let's help people to make some. Unaona bwana kwamba tusaidie watu kutengeneza pesa baby. Huyo ni Harmonize Konde Boy Mjeshi, ameamua kumtunuku mwanamke wake kuwa managing director kwenye kampuni ya Buku Millionaire. Comment za watu ni nyingi kweli kweli. Hapa akaja akasema hivi ni kweli wanawake wenye makalio makubwa hawanaga akili? Yakaja akasema tafuta hela kwanza, jibu litafuata. Kwa sababu kwamba na hauoni huyo akili hana. Yakaja sasa kwamba ni kweli hawana akili ndiyo, ila tafuta pesa utawaona wana akili. Kwa sababu kwamba tena sana tu hawa wenye makalio feki ni balaa, hawana akili mpaka wanatembea uchi. Original hawezi mkuta yupo uchi kwa sababu hajagharamikia mwili wake, kapewa na Allah.
So usiseme wanawake wenye makalio makubwa hawana akili, unakosea. Kwanza chunguza sana, wenye shepu feki wanaongoza kwa kukaa uchi. Kwa sababu kwamba kwa kweli hata mimi nimeona hivyo kwa kumwangalia tu na vitendo vyake vya mikono hapo bado sijamsikia. Matangazo pia kwamba matangazo pia hayawezi au ni kwa sababu ni mwanzo. Yakaja akasema makalio feki ndio wanakuaga hivyo, ila OG wanazo akili. Kwa sababu kwamba tena apewe na akili au wewe uliona wapi? Kwa sababu kwamba kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu huyu Harmonize, ngoja niwaambie. Akatulia. Yakaja akasema pia kwamba pesa ndio nguvu za kiume mzee. Yakaja akasema bora yako umekubali hilo swala. Kwa sababu kwamba kuna vitu havikwepeki na ukitokea umevikwepa basi kuna namna nyingine unaweza fanya. Kama swala la hera. Anasema kwamba ili swala liachwe tu kama lilivyo. Yakaja akasema upande mwingine ni kweli, kwa sababu kwamba hera ina siri kubwa sana. All in all, let's find hela to protect our happiness. Kwa sababu kwamba Rajabu umeshindwa kukaza mzee. Yakaja akasema wewe kuweza. Kwa sababu kwamba tupo na wewe mpaka ufe mzee wangu. Kwa sababu kwamba kuna muda mnaturudisha roho, kwamba mnaturusha roho na nyie da. Yakaja akasema bomba, anasema bondia vipi? Sasa kwamba mimi nilikuwa nimeshapata hadi namba yake aisee. Yakaja akasema bongo wanahamasisha zaidi watu kubahatisha kuliko kufanya kazi kwa bidii. Ni fara tu ndo anatumia hela kusubiria ashinde milioni kwa buku. Yakaja sasa kwamba sasa nani alikwambia kufanikiwa ni kutumia nguvu na bidii? Watu wanatumia viungo kutajirika, wewe endelea kutumia bidii. Huyu akaja akasema kwamba bro, mbona ghafla sana aisee? Yakaja akasema da, hizi kiki hizi jamani, mimi siwezi.
Your hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.